Mashabiki wangu wa kuwaambia kwamba tuchague bondia mwingine mkali. Yaani mimi ndio washabiki wangu ninavyowaambia tuchague bondia mwingine mkali tuone kwamba kiwango chetu kimefika wapi.
Kidunda, hatujamaliza. Kuna mapambano kama mawili nyuma yalikuwa yanaahirishwa kutokana na matatizo yako ya kiafya. Umerudi kwenye hili, wa Tanzania na mashabiki zako wamekushuhudia. Kidunda is back kwenye ubora wako ule ambao tumezoea kukuona. Nini siri ya hili, Selemani?
Siri kubwa ni mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio yanafanya mtu ucheze. Kwa hiyo nilicheza formula kama mbili. Formula ya kwanza nilijitahidi kwanza kushambulia na formula ya pili nikaanza kutembea. Kwa hiyo formula zote nikaona kwamba nazimiliki, naweza kucheza. Kwa hiyo nilikopo niko vizuri.
Raundi ya kwanza tu mpinzani amedondoka chini kwa raundi zote 10 takriban mara tatu. KO ilikuwepo, ulikuwa unamlea?
Mimi kila siku ninachosema kwamba mimi ni bondia hatari sana kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya tatu. Mimi bondia hatari sana. Kwa hiyo mabondia wote wanaocheza mimi wawe makini sana kwa hizo round.
Ya kwanza mpaka ya tatu.
Kwa hiyo mimi ninachowaambia kwamba kucheza na mimi wawe makini hizo round.
Unawaambia
Kwamba saa yote wakati wote naweza kumaliza mchezo. Kama ulivyomuona, lakini huyu anajitahidi, ni mvumilivu. Wenyewe naona mliona jinsi gani yani uso umeloa damu, lakini kwamba alijitahidi kukakamaa kuipigania nchi yake, lakini cha moto akipata.
yeah. Wengi walitarajia pambano hili alitafika hata raundi ya 5, amemaliza 10.
Unajua KO ni automatic, usio kuiforce. Kwa hiyo mimi nilicheza zaidi kwamba alichofundisha kocha. Kwa hiyo nilicheza kile alichofundisha kocha na watu walikiona na nahisi wamekipokea.
Tunazidi kusimika lile jina la nusu mtu nusu jini.
Jini Makata.
Jini Makata.
Yes.
Sawa. Bwana Selemani, nikushukuru sana. Hongera.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bendera ya Tanzania umeitetea.
Ili chama letu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.